Mtazamaji wa Come TV Tanzania, hizi ni update kutoka mkoa wa Mwanza. Mapema leo hii mkoa wa Mwanza umekumbwa na mafuriko makubwa yaliyosababishwa na mvua kubwa kunyesha kwa masaa mawili mfululizo. Mtazamaji, mafuriko haya yamesababisha adha kubwa ndani ya jiji la Mwanza kwa wananchi, vyombo vya usafiri pamoja na wafanyabiashara. Na maeneo yaliyoathirika zaidi ni eneo la daraja la Wamasai Mlango Moja na Mabatini.
Unaona? Kwa mfano kama lile daraja ni hatari sana jamani. Kwa mfano kama bodaboda wakiona hivyo wenyewe wanataka wenyewe ili wanani maji ili wakimbie ili wavuke ili wawai. Jamani, kuna kifo afu huu ni mwisho wa mwaka jamani, ndugu zangu. Lakini kitu ambacho mimi nawaomba, mkiona kitu kama hichi kinatokea, msiwe mnawahi kwenda eti mnajifanya ndio wenyewe nyinyi ndio waendesha pikipiki, nyinyi ndio watu wa spidi. Unaona, mwisho wa siku mtakuja mpate maajali ambao mengine ambao hamkuwa mnatarajia. Kama juzi kuna mafuriko yaliyotokea, kuna kijana mmoja alikuwa anataka kwenda na maji, hawa watoto wa mtaani warudi wakamuokoa. Unaona, ni kitu kama hicho.